Sometimes maamuzi yanatuhukumu ya uwanjani, lakini hatujali. Tumekuwa tukijaribu kuwaambia wachezaji wetu waendelee tu kustick hapo. Nafikiri kisaikolojia vile ambavyo tunazungumza nao kila siku, wamekuwa wakiendelea kujengeka kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aangalie namna yake ya kushinda mechi zake. Tumepata sare mechi ambayo tunaamini kwamba tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu tumecheza vizuri first half, tumetengeneza nafasi nzuri, almost nafasi 4 zilikuwa za wazi kabisa. Lakini mwisho wa siku kila kitu kimekuwa sawa. Kapige filimbi.
Akapiga filimbi.
Sare, kapige filimbi.
HASHEEM Ibwe leo ilibaki kidogo waondoke na alama tatu, kaja mkachomoa dakika za jioni.
Arajiga, Arajiga, Arajiga anaharibu mpira wa Bongo.
Fighting spirit ya Azam FC imekukosha kiasi gani?
Arajiga anaharibu gemu.
Mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza hapa wamesawazisha wao. Mechi moja ya mwisho ambayo walipata sare walisawazisha wao jioni, alafu tukatoka hapa tukaenda Mwanza wakasawazisha wao tena dakika ya 90 jumlisha.
Ile ya moja moja.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwenye mechi ambazo tunakutana nazo hapa. Unfortunately haikuwa siku yetu tu kupata ushindi, kwa sababu kama tungekuwa sawa kila kitu kingekaa vile ambavyo wanatamani kufanya wachezaji. First half sisi tulikuwa tumemaliza mechi, yani mapema sana.
Mtasingwa yule, Mtasingwa baba.
Zimefanyika fouls nyingi ambazo kibinadamu mwamuzi amepitiwa. Wachezaji wetu na wao sometimes kutokana na tension ya mechi walikuwa wanakosa ule umakini wa moja kwa moja. Second half of course tulidelay kwenye baadhi ya nafasi, wao wakazitumia zikawa hivyo. Lakini mwisho wa siku mwalimu amefanya mabadiliko ambayo amekwenda kumlipa new signing Zidane Sereri, ingizo jipya la dirisha dogo. Nafikiri watu wanajua sasa kwa nini aliingia Azam FC dirisha dogo. Tangu mchezo uliopita cheza vizuri, na mchezo huu pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Yule bwana yuko peke yake nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Faisal Salum Ibu Abdallah Property.
Hapo kweli kweli. Kwa Faisal sawa, kwa Faisal sawa. Kwa Faisal sawa.
Hatuwezi kukata kauli ambazo sisi hazihusiani na sisi kwanza, lakini pia hatuwezi kuentertain propaganda ambazo zimeanzishwa na wao wenyewe. Mpaka tunaingia uwanjani leo, kaangalie records za mechi za Azam FC na Simba, tumewapiga mara nyingi kuliko wao. Kaangalie records. Lakini ukiangalia mechi tano za nyuma zilizopita, wao wamekuwa kwenye advantage wakishinda mechi mbili mfululizo, na ndio sababu ambayo inawafanya watu wazungumze kwamba Azam inawezekana ikawa ni mchekea kwa Simba. That's it.
Hamna.
Lakini ukiangalia records kama baina ya Simba na Yanga, nani tumesulubisha zaidi?
Arajiga, Arajiga.
Simba tumesulubisha zaidi, japokuwa wenzao tuliwahi kusulubisha wakapiga refa.
Hizo ambazo unaziita propaganda zimezungumzwa na mmoja wa wachezaji ambao wamecheza katika timu hiyo.
Yeye alicheza kwa wakati gani? Nafikiri majibu alishayatoa Babu Zaka. Kila mtu kwa nafasi yake. Mimi siko hapa kumhukumu mtu.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Huwezi kumkataza mtu kuzungumza kile ambacho anataka yeye kuzungumza. Exactly na mimi ninachokisema sasa hivi.
Safi.
Mimi hapa ninachoamini ni kwamba Azam Football Club ni timu ambayo iko serious kweli. Na wasije wakasema Kurwa na Doto kwamba sisi tunakaza kwenye mechi zao. Hatukazi kwenye mechi zao. Tukikutana na Simba na Yanga ni kama ambavyo tunazungumzwa mwanzo wa msimu kwamba Simba, Yanga, Azam ndio title contenders, wanaongezwa Singida. Kwa hiyo unategemea hizi timu zikikutana zinakuwaje? Lazima uchezwe mpira ili wanaume waamue kwamba ni wewe au ni mimi. That's how football is. Kwa hiyo ukiwa unaenda kupigia kelele cheeni peka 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 pembeni, zungumza tuwe tunaonana afu tukutane uwanjani tucheze. Haya, kiko wapi?
Kasema utalia leo kama ulivyolia Mwanza. Alisema utalia leo.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Ni ngumu eh?
Ni ngumu. Alabi. Leo tumeandika kwa wino wa Kiingereza na Kituruki, tumepiga mstari kwa Kiarabu. Anaitwa Rachid Taoussi, bingwa wa hizi mechi kubwa. Na watu wasitegemee kwamba tunaacha karibuni. Bado wenzao tunawasubiri kesho kutwa.
Ile ya Zanzibar ilikuwa hajaipata vizuri Azam.
Kama mnasikia kuja kwenye hii mechi tuliomba, tunajua mpira, tuna timu nzuri. Kama na wao wanajua mpira, wana timu nzuri, twende uwanjani, lakini tunaomba makosa ya kibinadamu yapungue. Alhamdulillah, pamoja na makosa madogo madogo, lakini mwamuzi leo alijitahidi.
Kazi yake.
Alifanya kazi yake vizuri. Alijitahidi mwamuzi. Ikitokea siku Azam Football Club tukafanywa hivi msimu mmoja, misimu 10 mfululizo hamna mtu anatia pua mbele ya taji.
Wewe.
Kaka, sisi ndo wale wanaume tulioambiwa tutakula kwa jasho. Azam Football Club ndo sisi.
Hakuna kubebwa.
Yaani ukiona tumechukua tatu za kwetu, ukiona tumefungwa ndo mpira ulivyo. Sare matokeo ya kawaida. Sasa hivi tunataka kutambulisha falsafa mpya. Hii nimejifunza kwa rafiki yangu.
Kwamba hivi mpira una matokeo mawili, sare au ushindi.
Hakuna lile la kufungwa.
Hakuna kufunga.
Hiyo ni kwa Azam tu ama
Sisi Azam Football Club ndo tunazungumza, yani we call it a day bro.
ndio nataka muende na hiyo falsafa?
We call it a day. We have a team that deserves to win big matches. Ndo kama ambayo umeiona inacheza leo. Ingekuwa tuko sawa kweli kweli, tuka utilize vizuri nafasi ambazo tumepata first half. Walikuwa wanachukua tatu kuendelea first half, kwa sababu tumetengeneza clear chances 4.
Kutokuwepo kwa Adolf Mtasingwa hii leo.
By the way, amekosekana na tulishatangaza kwamba ana injury ya muda kidogo ambayo atamweka nje kwa wiki 6. Na hivi ambavyo tunazungumza tayari ana siku takriban 5. Kwa hiyo kuna wiki 5 na siku kadhaa zimesalia. Kukosekana kwake of course tuna miss uwanjani, tulitamani awepo leo, lakini fortunately ni kwamba Akaminko pamoja na Yahya Zaid wamefanya kazi nzuri, na hata baada ya kuingia Eva Meza wamefanya kazi nzuri sana. Sijui nani alikuwa amemkasirisha Rasta leo, lakini umepigwa sana, umetwangwa, yani ulikuwa unapepetwa Kilwa unaliwa Dar es Salaam, nazi inakunwa Dar es Salaam unaenda kuliwa Kilwa bila kuchoka, au mlikuwa muenjoy? Bajana pia of course ana injury ndogo anakosekana, lakini tunategemea inshallah hivi karibuni wao rejea. Niwaulize swali waandishi, dakika 3 za Sheikh Nadia Kite mmeziona? Bolu imo haimo?
Imo na intensity pia imo.
Naam kaka.
Simba ambaye ndio umeona ipo katika kiwango bora sana katika mchezo wa leo.
Nafikiri afisa habari wao wanajibu zaidi. Ila kwangu Azam FC team ilikuwa superb. Man of the match alikuwa Rashid Taus, amefanya kazi nzuri sana. Sabu ambayo ameifanya imekuja kubadilisha mchezo. We call him Dr. Professor. Thank you very much guys.